Ndugu yako wa DCP ujue bado ni ndugu yako, mtabaki na yeye. Ukikutana na ndugu yako wa UDA msipigane, kwa sababu nyinyi bado mtabaki tu hapa Ol Kalou. Tunakubaliana? Na ndio unaona mimi ukifuata mimi nikiongea kila siku huwa mimi nasema siku ile tutawacha siasa ya ukabila, tutaenda mbali sana. Na niwaambie nyinyi watu wa Ol Kalou, kura yangu ya kwanza yenye napigwa asubuhi na mapema ni ya watu wa mlima wenye wako huko Eldoret, wenye tumeishi na hawa na tumekaa kama mandugu na madada kule Eldoret. Hawa ndio wanaamkanga wa kwanza wananipigia kura, kwa sababu mimi nilizaliwa bila ukabila, nilizaliwa kusaidia kila mtu, na mimi mwenyewe nilikuwa makanga wa matatu, so mimi naelewa maneno. Hata nikiwaona hivi najua wenye wako na njaa, wenye wana njaa, wanakaa namna gani, mtaka mfanyiwe nini, mtaenda nyumbani aje. Mimi nilikuwa tu makanga wa kawaida, ama ni aje? Niwaulize na munijibu. Watu wa DCP wakikupea 100 na watu wa UDA wakupatia 200, hiyo pesa itapigana? Itapigana kwa mfuko? Si mnashika tu. Lakini niwaulize, bwana, wakisema mna pesa mnapenda hii maneno ya pesa. Lakini niwaulize swali na mnijibu. William Ruto, rais wa Kenya, ndiye akuwe State House penye yako saa hii, ni nani alimpigia kura? Unataka mnijibu. William Ruto ndiye akalala State House jana usiku na maamuka leo amekunywa chai na Radio State House na watoto wake na kupanga kenye anapanga. Ni nani alimpigia kura kuenda State House? Ni nyinyi? Ni nyinyi? Hebu nionyeshe kama ni nyinyi. Mimi niwaulize na mnijibu. Ile kazi William Ruto aliwauliza mpigie kura ndio awafanyie, amemaliza? Amemaliza? Stadium imeisha, hospitali imeisha, mabarabara imeisha, housing imeisha, soko imeisha. Mimi nataka niwaombe na mnisikize kwa umakini. Ile serikali iko saa hii ni serikali ya watu wa mlima. William Ruto yuko State House kwa sababu ya nyinyi. Mimi nataka niwaombe kwa heshima kubwa, hiyo serikali ni ng'ombe yenyu mlipea nyasi, mkapea chumvi, ndio saa hii inatoa maziwa. Mtu asiwaambie muondoke, ambie huyo mtu hatujamalizana na ule mtu tulipatie kura zetu. Ama ni aje? Ni kweli ama ni uongo jamani? Sasa mimi niwaulize na tusidanganyane. Sasa mimi napendanga kuongea ukweli, kama mnijui mnione leo vizuri. Mimi niwaulize swali lingine. Kenyatta alienda miaka 16, katiba haikukuweko. Moi akaenda miaka 24, katiba haikukuweko. Kibaki akachaguliwa 2013, akaja akabadilisha katiba. Alichaguliwa akiwa mgonjwa, alipata accident na akaenda term mbili. Uhuru Kenyatta ameenda term mbili. Nyinyi niwaulize, hata kama mnadanganywa na mtu mwenye hana kibofu, wewe kuna mtu anaweza enda one term hii dunia? Hata nyinyi mkikaa hivi na mpime tu vizuri, kuna mtu anaweza one term? Na mbona mdanganywe na mtu alafu mfungwe kwa opposition? Mimi hata nikiwajua hiyo game peke yangu, mnione tu mimi peke yangu, niwaambie William weka kando. Haiwezi kuwa one term. Mimi nitafanya maneno, kwani unafikiri sisi ni wazimu? Tutapanga maneno. Na ataenda two term. So mbona ile two term na nyinyi ndio wenyewe, nyinyi ndio bosses wake. Nyinyi ndio mlimpatia ya kwanza. Sasa huyu wa two term amebakisha mwaka 5. Ule mwingine anataka mwaka 10. Niwaulize swali. Hii kiti mlirudisha mkono kutoka kwa Uhuru Kenyatta. Kwani unafikiria sisi ni wazimu? Tutarudisha mkono 2013, tunajua wenyewe vile tutarudisha mkono. Tunakubaliana na nyinyi? So tufanye tu na maendeleo, wacha akuje amalize mabarabara, wacha amalize hizo masoko, wacha amalize hiyo university, wacha amalize hiyo stadium, afanye hizo kazi zingine zote, aondoke 2013 aende Sugoi, akae na Mama Rachel, tutafute kijana mwingine kama ni Ichung'wah ama ni nani, tumlete hapa mbele, tusukume tena. Ikifika 2042 mimi pia mnikumbuke, hata mimi naweza ongoza hata mapatano ya leo.